Amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Oh, mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utasaidia baba na mama. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na
Mtazamaji hujambo, na tumai kwamba huu mzima buheri wa afya. Bila shaka mie mzima buheri wa afya. Siku nyingine tena Mwenyezi Mungu amejalia, leo tarehe 20 bila shaka mwezi Januari mwaka 2018. Angalau unaona siku zinakwenda, tumesalia na takriban siku 20 kuweza kuhitimisha mwezi huu wa Januari. Nimesema 20, najua kwamba ni 10, ila mwezi wa Januari kidogo naambiwa siku moja ina siku mbili ndani mwake.
10 ba.
Kwa hivyo ndo hivyo basi, mwezi Januari utakuwa unatamatika. Nani alikwambia ni siku 10? Wewe ni mgeni wako bwana, mgeni wangu unanyamaza eh? Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Dawati la Lugha, kipindi nambari 1 ambacho kinaangazia makuzi ya lugha tukufu ya Kiswahili. Na nafurahi kwamba umetenga muda wako basi kuweza kufuatilia kipindi hiki. Kumbuka unaweza ukachangia kupitia 22833, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV. Na vile vile ilivyo desturi mtazamaji, nitakuwa basi ama tutakuwa tunaangazia sehemu mbalimbali katika kipindi hiki. Sehemu ya kwanza ndio hii basi, ninaye mwalimu ambaye nitakuwa namtanguliza ilivyo desturi muda mfupi sana ujao, nikimpa fursa aweze kukusabahi. Sehemu ya kwanza kama kawaida ni sehemu ya insha. Kisha baada ya hapo kuna sehemu ya pili ambayo ni ya masuala ya lugha tukufu ya Kiswahili sarufi zaidi, na vile vile masuala ya Kiswahili kwa jumla. Na kisha kuna sehemu ya tatu ya fasihi andishi. Kidogo kipindi hiki basi tumekirejesha nyuma, kitakuwa kinaanza saa 3 hadi saa 5 badala ya kawaida ya saa 4 hadi saa 6. Kwa hivyo kidogo usishangae unapoona basi pana tofauti ya kiwango hiki, kama unavyoweza basi kutizama kwenye saa yako. Mtazamaji, ilivyo desturi basi, kabla ya kumtanguliza mgeni wangu ni lazima tu niweze kubukua bukua kidogo kukupasha kwamba juma hili limekuwa na shughuli nyingi kabisa. Zungumzia wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza, wanafunzi waliofanya mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE mwaka jana. Ndio hivyo basi, wengi wao wameanza ama washaweza kujiunga na kidato cha kwanza. Zungumzia vile vile gumzo la maapisho, tutaapisha na tutaapisha na tutaapisha. Bado muungano wa upinzani nchini NASA wasisitiza kwamba utakuwa unafanya maapisho ya kinara wake kuwa rais wa watu. Bila shaka naambiwa hivyo, pamoja na naibu rais wa watu, wenyewe wanasema the people's president, kutokana na masuala hayo ya mabunge ya wananchi. Na vile vile ni juma ambalo tumeweza kushuhudia mgogoro kidogo katika bunge la kitaifa, hasa zaidi upande wa chama cha Jubilee, baada ya wabunge kadhaa kuweza kuchaguliwa kuongoza kamati mbalimbali katika bunge la kitaifa. Ikawa kwamba basi ikulu ya rais na vile vile uongozi wa chama cha Jubilee uliweza kufutilia mbali uchaguzi huo ama uteuzi huo, na wale wabunge kidogo wakasisitiza kwamba wao watasalia katika nafasi hizo wakiongozwa na mbunge wa Nandi Hills Alfred Keter. Na vile vile kuna masuala mengi mengineyo tu ambayo yameweza kujitokeza katika ulingo wa michezo. Basi zungumzia michuano ya CHAN. Wengi wanafahamu CHAN kama bila shaka michuano inayoleta pamoja mataifa mbalimbali ya bara Afrika, wachezaji wanaocheza katika ligi za nyumbani, michuano ambayo inaendelea kule Rabat na vile vile katika miji mingine kule Morocco. Nimeona tayari majirani zetu Uganda wameweza kupigwa mechi mbili mfululizo, na vile vile kuna matokeo mengine tu ambayo yanazidi kutokea katika michuano hiyo. Yote 9 10, mtazamaji, karibu kwenye Dawati la Lugha, na nafurahi kwamba umetenga muda wako, ewe mwanafunzi, ewe mkufunzi, ewe mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili kuweza kufuatilia kipindi hiki. Ninaye mwalimu Wabwire Edwin kutoka shule ya upili ya wavulana ya Bungoma, rafiki yangu. Kwa hivyo ukiona tukifanya mzao wakati mwingine, basi ni mzao unaotokana na urafiki kati yetu. Karibu sana mwalimu.
Shukran, shukran.
Mzima?
Mzima kama kigo.
Habari ya utokako
Nikitokako kwema, Mungu katutakabalia shufaha tu buheri wa siha sie.
na uendako?
Niendako Mungu atasaidia.
Shule ya upili ya Bungoma wazima?
Wazima bado jeshi la walinda sarufi linaelekeza mikakati katika kukiangata, kukieleka na kukipakata Kiswahili.
Aha.
Hapo sawa.
Katika sehemu hii ya insha leo sijui umetuandalia nini? Naona muda wetu kidogo umekimbia, kwa hivyo labda tutaifanikisha sehemu hii kwa dakika 15. Leo umetuandalia nini mwalimu?
Leo nakuandalieni insha ya maelezo.
Naam.
Insha ya maelezo. Naam.
Insha ya maelezo labda tukianzia pale pale, ni insha aina gani na labda muundo wake?
Insha ya maelezo ni insha ambayo inatumia lugha ya kufululiza, lugha ya kawaida. Lakini kwa kawaida kimsingi kwamba ni insha ambayo ni ya kiufafanuzi, inajaribu kufafanua kitu, mahali au jambo fulani. Hali ya kufafanua tu, kueleza kitu kwa utondoti, kwa undani zaidi ili kiweze kufahamika kwa wema zaidi. Hiyo haswa ndiyo insha ya maelezo. Kwa mfano labda unaweza ukazungumzia kuhusu labda jiji kuu katika nchi fulani, ukazungumzia kuhusu labda uwanja wa ndege, uwanja wa michezo, ukazungumzia labda kuhusu labda jengo fulani au kituo fulani au shule ambayo inapatikana pahali fulani. Insha hii huchukua sura mbili. Mwanzo inachukua sura ya ramani.
Naam.
Ramani kwa nia ya kumwelekeza mtu ambaye ataka kujua hii sehemu au kikitu au hili jengo liko sehemu gani. Unachukua ramani fulani inaeleza kwa kumwelekeza yule mtu ambaye anataka kufika katika maeneo kama yale. Pili, insha hii pia inapomfikisha yule mtu pale ama katika pale ambapo kile kitu kiko au pale ambapo ile jambo lipo, anaweza kutoa sifa ambazo zinahusika na pahali pale au kitu kile. Tutoe mfano, labda tunataka kumwelekeza mtu msikilizaji au mtazamaji katika kituo chetu kitukufu cha West TV ama television, runinga ya West TV. Utaanza labda unamwelekeza mtu anayetoka labda kule Marekani kule. Unamwambia kituo cha West TV hupatikana katika bara la Afrika. Unapofika katika bara la Afrika, unatafuta eneo la Afrika ya Mashariki.
Naam.
Unapofika katika eneo la Afrika Mashariki, unatafuta nchi, kuna nchi tatu pale, Kenya, Uganda na Tanzania. Basi nenda kule Kenya.
Naam. Afrika Mashariki nchi tano, Rwanda na Burundi.
Nchi tano, nchi tano, lakini sasa chagua nchi ambayo inaitwa Kenya.
Naam. Kenya. Naam.
Inapatikana katika inaitwa pembe ya Afrika, the Horn of Africa jinsi wanavyosema wale Waingereza.
Naam.
Unapofika kule, kwanza ingia Nairobi. Utakapotua Nairobi, tafuta lililokuwa uliokuwa mkoa wa Magharibi. Na ili ufike katika mkoa wa Magharibi, labda utachukua barabara ya kukuelekeza kupitia Naivasha, kupitia Nakuru, fike Nakuru na Eldoret, Webuye, kisha katika gatuzi la katika mji wa Bungoma.
Naam.
Mji wa Bungoma unapatikana katika gatuzi la Bungoma. Alafu unapofika pale unachukua unakwenda katika eneo la milimani. Katika eneo la milimani pale unafika pale kuna kanisa la laitwaje ile kanisa ile pale?
Bila shaka Kianglikana, kanisa la Kianglikana.
Kanisa la Kianglikana. Basi pale mkabala unaposonga kidogo pale utaona kituo cha West FM na ama West TV ambacho lango lake ni kijani kibichi.
Aha.
Sasa utakuwa umemwelekeza mtu, umemwonyesha ramani jinsi atakapofika katika kile kituo cha West Media. Alafu unaeleza labda sifa zinazopatikana katika kituo kile. Unasema kwamba kituo kile kina vitengo viwili, na kitengo cha televisheni na kitengo cha redio.
Naam.
Katika kitengo cha televisheni kuna idara mbalimbali. Kwa mfano kuna idara ya wanahabari, kuna vipindi kama hivi na vile. Upande wa redio pia kuna vipindi kama hivi na vile.
Vile. Aha.
Basi pale utakuwa unajaribu kumwelekeza. Alafu unatoa sifa, tuseme kituo hiki unatazama ilivyo katika utazamaji wa runinga yake, habari zake ni kemkem, habari ambazo ni za kihakika na za kuaminika.
Naam.
Unapokwenda katika kituo cha redio unasema twasema ilivyo, sio?
Bila shaka. Upande wa redio ni stesheni ya Kikwetu.
Stesheni ya kikwetu.
Hasa.
Alafu sasa unaelekeza pale baadhi ya vipindi ambavyo vinapatikana pale Amka na West FM, kuna vipindi kama vile Changamka, kuna vipindi tuseme kama vile kile cha za kisasa na kadhalika, Kata Jasho, hivyo hivyo.
Naam. Kuna za kisasa, kata jasho. Naam. Aha. Naam.
Alafu ukishamaliza unatamatisha, unasema labda useme kwamba kituo cha West FM ni kituo taji katika Afrika Mashariki na Kati na vile vile kaskazini mwa mto Limpopo. Tazama ilivyo.
Aha.
Sasa utakuwa umemwelekeza yule mtu sifa pamoja na ramani ya kumwelekeza mtu ili aweze kufahamu pahali Kitu au jambo fulani.
Aha. Kwa ruhusa yako labda kama utaniruhusu nitapitia insha ya maelezo kama ilivyo katika ukurasa wa 21 katika kitabu cha Chemichemi za Kiswahili kidato cha pili.
Naam. Naam. Naam.
Sijui kama nipitie maelezo ya jumla ama moja kwa moja kwenye insha ya maelezo.
Naomba tu utue kwenye insha yenyewe kwa sababu maelezo tushapa.
Aha, insha ya maelezo. Kwa hivyo pale pana maelezo ni maneno yanayofahamisha kitu au habari fulani, yani ufafanuzi. Basi insha maelezo inahusu kutoa maelezo au ufafanuzi kuhusu kitu, mahali au jambo kwa jinsi inayomfanya msomaji akifahamu barabara. Kwa mfano, uwanja wa michezo, jiji kuu nchini, jengo fulani na kadhalika. Insha ya maelezo huunda picha fulani ya kitu hicho kwa kutumia lugha. Pana mfano hapa, labda kwa ruhusa yako vile vile nitaupitia mfano huu ili tuweze kumsaidia mtazamaji aelewe tunazungumzia kitu gani tunapozungumzia insha ya maelezo.
Naam. Ruksa unayo. Mm. Mm.
Yapata mita 200, bila shaka pana mada pale, kijimada, kituo cha upimaji na nasaha katika mabano VCT.
Mm. VCT kile. Naam.
Yapata mita 200 upande wa kushoto wa barabara inayotoka mji wa Kibwete, pana jengo kubwa la rangi ya hudhurungi, paa la vigae na madirisha makubwa ya vioo yenye mapazia ya nili yaliyorembwa maua mazuri. Jengo hili limepakana na kituo cha mafuta cha BP, bila shaka ufupisho ule, kwa upande wa kulia. Mkabala wa jengo lenyewe pana ujia mwembamba unaotumiwa na watembeaji wanaomiminika kama chungu kila uchao kuelekea mjini. Kwenye jengo hilo zuri na linalovutia macho ndipo kilipo kituo cha upimaji na nasaha cha mji wa Kibwete. Aya ya pili, kwa nje jengo lenyewe linavutia kwa rangi na sura yake pamoja na mandhari ya pale nje. Pana kitalu kizuri kilichopandwa maua ya kila aina kama asumini. Kitalu hicho kimezungushiwa uzio ili kuyakinga maua hayo mazuri. Ujia mdogo unaotoka barabarani kuelekea kituoni umesakifiwa vyema, hauna vumbi na daima huwa safi. Jengo lenyewe lina bango kubwa lenye maandishi Jishinde Ushinde VCT. Natumai pale kitalu ni garden ile sehemu ya bustani.
Kabisa.
Kituo hicho kimegawika katika sehemu nne kuu. Kuna sehemu ya mapokezi ambayo ina makochi mazuri yaliyopangwa kwa nidhamu. Katikati ya makochi hayo yaliyofunikwa kwa bahameli ya buluu pana kimeza kidogo cha duara. Juu ya kimeza hicho pana majarida na vijitabu vya kila aina vinavyohusu afya, magonjwa na hata burudani. Sehemu ya pili inahusiana na nasaha au ushauri. Hapa ndipo wanaposhauriwa na kupewa nasaha waliofika hapo kabla ya kupimwa kama wana virusi vya ukimwi au la. Wahudumu waliopo hapa ni wapole na wana vipaji vya kuongea vizuri na watu wanaofika hapo. Sehemu ya tatu ni chumba cha upimaji damu ambako ndiko shughuli ya kuchukua damu na kuipima inapotokea. Hapa pia hufanyiwa ushauri kwa kiasi fulani. Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa anayetaka damu yake ipimwe amekata kauli kabisa. Sehemu ya mwisho ya kituo chenyewe ni mahali pa kuhifadhia vifaa mbalimbali vinavyotumiwa katika kituo kizima. Alafu aya ya mwisho hapa, wahudumu wa kituo hiki ni wapole na wana uelewa mkubwa wa kazi yao. Wana uwezo mkubwa wa kufahamisha na kuwaelekeza watu wote wanaofika pale. Kwa kweli uzuri wa kituo hiki hauishii kwenye sura ya nje tu, bali unaonekana pale ndani. Kituo hiki kinaonesha uzuri wa ndani na nje na sio ule wa mkakasi ndani kuwa kipande cha mti. Basi ndio hiyo insha inatamatikia pale.
Naam. Kwa hivyo tunapozungumzia dhima ya insha ya maelezo kijumla, ina ukuruba mkubwa sana na vyombo vya habari. Aidha labda mtoto aliyepotea, unaweza kuwa ni tangazo maalum au tangazo la vifo au tangazo la kibiashara. Huwa na maelezo elekezi yanayoelekeza yule mtazamaji au msomaji kujenga taswira ya kitu kutumia lugha pale ili aweze kufahamu. Na nikumbusha siku za awali tulipokuwa tunasikiza redio ya baba na mama, haswa matangazo maalum pamoja na matangazo ya vifo.
No. Radio Taifa.
Walikuwa wasemaje? Walikuwa wasema ati kifo cha tangazo cha fulani wa fulani. Wanasema siku ya mazishi, kwanza wanataja aila ya yule aliyefiwa na alafu aliyefariki, si aliyefiwa, aliyefariki, aliaga dunia.
Aga dunia na. Aliaga dunia na.
Wanataja aila yake, alafu wale, jinsi labda wale wanapofanya kazi katika maeneo fulani labda wanatajwa. Alafu baada ya hapo unaona wanaelekeza mwili utaondolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti kipi, alafu ibada itafanyika wapi, alafu mazishi yatakuwa wapi, alafu siku zote mnaambiwa kwamba nyote mwafanya nini? Nyote
Mwaliko kama ni mwaliko.
Kama ni mwaliko nyote mwalika, kama hamwalikwi mnaambiwa hata inategemea.
Mhm. Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo insha katika hali halisia ya kimaisha ni ya kawaida, inawahusu watu wote, wafanyabiashara rejareja, waendeshaji bodaboda, watangazaji, walimu na kadhalika.
Mhm. Mhm. Mtazamaji, bila shaka ndo hapo basi tunatilia nukta ama tunahitimishia pale sehemu hiyo ya kwanza ya insha, na tumekuwa tunaangazia insha ya maelezo. Natumai kwamba umemakinika kuweza kujua kwamba insha ya maelezo inatoa maelezo tu kutokana na jina lenyewe lilivyo pale. Urefu wa insha yenyewe mwalimu, labda wakati tunamalizia sehemu hii.
Urefu wa insha wenyewe haufai kupitisha maneno kuanzia 350 hadi 400. Inakubalika kwamba haufai kupitia hapo. Na ukiweka kwa kivizuri tu unaweza ikawa labda ni karatasi moja na nusu au ikielekea sana karatasi moja na thuluthi tatu, au usipitishe hapo.
Mhm. Aha.
Kumbuka hapa tunaandika tu maelezo mafupi, hatuandiki riwaya.
Mhm. Na labda mnasaisha nini hasa?
Hapa tusahisha kila kitu.
Mhm.
Tusahisha maelezo jinsi yalivyo, mfululizo, kama hiyo insha yenyewe yajenga taswira kamili au haijengi, makosa ya hijahi, na mambo mengine tu mengi kama hayo.
Naam. Aha.
Naam.
Kuna kitu kimoja ambacho nimekiona kimejitokeza wazi na labda nitakizungumzia kabla tumalize, kwamba wewe mwanafunzi, insha hii ina utumizi wa msamiati sana kimuktadha.
Naam. Naam.
Kwa mfano kama hujui rangi mbalimbali zinaitwa vipi, haujui labda tutahitaji mkabala inamaanisha nini, tunapozungumzia masuala hayo, labda uhusiano unatumika vipi.
Ehe. Mkabala, naam, naam, naam.
Kuna masuala ya kijiografia, kuna misamiati ya kisayansi.
Maswala kijiografia yapo pale pale pale. Aha.
Kwa mfano hapa tumeona misamiati ya kimatibabu hivi. Kwa hivyo lazima uweze kumakinikia kabisa misamiati mwafaka, na lazima uitumie pahali panapostahili. Basi mwalimu, naomba basi tufunge sehemu hiyo kutokana na muda ambao umeyoyoma.
Naam.
Tunapunga unyonyo kwa takriban dakika kama 3, tukirejea ni dakika 20 za pili. Leo kidogo tumezipunguza kutokana basi na kuanza kwetu kuchelewa. Sehemu ya pili tutakuwa tunaangazia swala, tutakuwa tunaangazia nini hasa?
Tuko tuangazia historia na chimbuko la Kiswahili na mambo kama hayo. Naam.
Naam. Kisha katika sehemu ya tatu najua mwalimu Otieno kama hajaingia basi yu karibu kuingia katika sehemu hiyo ya tatu na ya mwisho.
Naam.
Tutakuwa tunaangazia masuala ya fasihi andishi, na majaliwa bado tutakuwa naye mwalimu Wabwire iwapo mambo yatatengenea upande ule kwake Hiran Mugaisi, lakini kama bado yatakuwa hajatengenea tengenea tunavyotarajia, basi tutakuwa naye peke yake kufanikisha sehemu hiyo ya tatu. Mwenzangu Palinyang Gabriel vile vile yupo pembeni tu. Huenda tukawa naye katika kipindi hiki ashughulikia masuala mawili matatu upande ule wa pili. Kwako Hiran Mugaisi, mapumziko mafupi.
Mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Oh, mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye.
West TV, tazama ilivyo.
Mtoto amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Oh.
Mtazamaji, natumai kwamba bado unasi. Shukran kuendelea basi kutizama kipindi hiki bora zaidi, kipindi chako hiki, bila shaka Dawati la Lugha, kipindi ambacho unakipata kila siku ya Jumamosi mida sawia, kuanzia saa 5 hadi saa 3 hadi saa 5. Kidogo tumekirejesha nyuma. Kwa kawaida basi kipindi hiki huanza saa 4 hadi saa 6, lakini kuanzia leo kipindi kitakuwa kinaanza saa 3 hadi saa 5. Kwa hivyo mwambie rafiki, ambie rafiki, ambie jirani, ambie jirani, ambie mpenzi wa lugha tukufu ya Kiswahili, ambie mpenzi mwenza wa lugha tukufu ya Kiswahili kwamba kipindi cha Dawati la Lugha kinazidi kuboreka na kuimarika na kukua na kupanuka zaidi. Katika sehemu hii ya pili bila shaka ninao walimu wangu wawili. Mwalimu ambaye nimekuwa naye katika sehemu ya kwanza, mwalimu Wabwire Edwin kutoka shule ya upili ya wavulana ya Bungoma.
Na vile vile upande wangu wa mwisho kabisa ninaye mwalimu Otieno Joseph ambaye ni mwalimu katika shule ya upili ya St Joseph's pale Mumias, na wote wawili basi wametokea kuwa marafiki. Kwa hivyo ukiona tukianza kipindi tukicheka, yaashiria kwamba hatuna tatizo kati yetu, mambo mazuri siku zote. Na kumbuka basi unaweza ukachangia kwa kipindi hiki kupitia 22833, ujumbe mfupi, Twitter @WestTV_Kenya, Facebook West TV. Mwalimu Wabwire, nilikuwa nishakusalimu, kwa hivyo niruhusu nimsalimu mwalimu, usihisi wivu.
Au mkono wako hata mimi siupendi bwana. Una manyoya mengi sana bwana.
Haya manyoya bana, utajiri bana. Hujaambiwa? Hivi una habari wewe?
Yenyewe
Huenda ikawa ni laana za ukoo bwana.
Aha, asante. Siku zote ukubali. Katika sehemu hii basi tunaangazia lugha tukufu ya Kiswahili kwa jumla zaidi. Kwa hivyo mada yetu huenda ikawa jumla zaidi, lakini mada ambayo inatahiniwa, kwa hivyo usidharau dharau na kuitupilia mbali. Wenyewe wananiambia chimbuko na historia ya lugha tukufu ya Kiswahili. Mwalimu Wabwire, tunaanzia wapi hapo?
Mwanzo tunaanzia katika nadharia mbalimbali zinazoshabikia chimbuko na ya la lugha ya Kiswahili.
Naam.
Naam.
Aha. Mwalimu Otieno Kondadhi, sija kuruhusu msalimu mtazamaji.
ndio.
Hali vipi? Najua ulikuwa ushangaa huyu jamaa leo kanichukia vipi?
Hali njema, twaelewa shughuli zimekuwa nyingi akilini, pengine kufikiria mambo ya salamu tunachukulia kuwa ni mambo madogo, lakini wapenzi wote wa lugha tunawakaribisha katika kipindi hiki na natumai leo tutawanufaisha pakubwa.
Naam. Aha.
Sawa sawa.
Kwa hivyo tunaangazia nadharia mbalimbali za lugha tukufu ya Kiswahili na labda nitaanza naye mwalimu Wabwire, na bila shaka ni gumzo wazi. Kwa hiyo mtazamaji vile vile unaruhusiwa kuweza kuchangia. Mwalimu Wabwire, tunaanzia nadharia ipi ama tunaanzia upande gani sasa?
Tuanze na nadharia kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kiarabu kwa maana ya msamiati sahel unaopatikana katika lugha ya Kiarabu. Wale Waarabu walikuwa wanazungumza lugha ya Kisahel. Sasa ikasemekana kwamba walipokuja hapa lugha ya Kiswahili ilipotajika ikasema kwamba ni lugha ya Kiswahili, wakaihusisha na lugha ya Kiarabu kwa sababu ya neno Swahili na Sahel. Kwa hivyo ule ukuruba wa matamshi ya maneno hayo mawili ukawa ni sasa ati kwamba ati lugha ya Kiswahili ni Kiarabu. Na swali likawa ni je, iwapo lugha ya Kiswahili ni Kiarabu, mbona hakizungumzwi kule Arabia, kule wapi kule Omani, kule Uarabuni, haizungumzwi kule?
Kule Arabuni.
Na kwa nini ije katika upwa wa Afrika Mashariki ndipo isemekane kwamba Kiswahili ni Kisahel? Sasa ule upungufu wa nadharia hiyo unaonyesha kwamba iwapo Kiswahili ni Kisahel, basi Kiswahili kingelikuwa kwamba kimetamalaki katika nchi za Kiarabu. Naam.
Aha.
Naam.
Labda una lolote la kuongeza mwalimu kwenye nadharia hiyo? Naambiwa kuna baadhi ya maneno katika lugha ya Kiswahili ambayo yana uasilia wake Uarabuni.
Kweli kabisa, tukiangalia hiyo nadharia vile mwalimu alivyosema, hatuwezi pata Kiswahili pale Uarabuni, tunaipata Kenya, kwa sababu tukiangalia kihistoria, Waarabu walitoka kwao kuja kufanya biashara katika sehemu za pwani ya Kenya.
Naam.
Sasa walipofika pale, biashara ikanoga, na Waarabu Sahil katika lugha yao inamaanisha sehemu za pwani. Sasa ilibidi walipofika pale wakuje na lugha ambayo itawafiki watu wote walio pale ili kufanikisha shughuli zao za kibiashara. Sasa wale watu kutoka sehemu ya Sahil, sehemu ya pwani, wakaanza kuzungumza Kisahil, lakini baadaye kile Kisahil kaja kukabadilika kuwa Kiswahili. Na unajua kuna misamiati mingi sana ya Kiarabu ambayo inaonyesha kweli Kiswahili ni Kiarabu. Utaona katika hesabu zetu twasema thalatha, 40, ni arba, 50, hamsa,
Hata siku za wiki Alhamis, Ijumaa.
Alhamis ndio
Lakini sasa hapo pia tukichangia tunaweza kusema kwamba mimi bado nashikilia kwamba nadharia hiyo ina upungufu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama kawaida mwanadamu hukopa. Unaweza ukakopa chumvi kwa jirani, ukakopa sukari, ukakopa majani pale, ama kwenda dukani kule upate labda huna hela za kutosha unakopa. Kwa hivyo iwapo lugha ni watu na watu ni lugha, pia lugha hukopa maneno. Na lugha inapokopa maneno kutoka kwa lugha nyingine na kuyatohoa haimaanishi ya kwamba ni udhaifu. Ni tabia ya lugha ya kukopa. Kwa hivyo hatuwezi tukashikilia kusema kwamba labda ikiwa maneno ya Kiswahili ya Kiarabu ama istilahi za Kiarabu zinapatikana katika lugha ya Kiswahili, tushikilie kwamba sasa Kiarabu ni Kiswahili ni Kiarabu.
Kiarabu.
Hatuwezi tukashikilia kwa hiyo. Naam.
Labda kando na nadharia hiyo, mwalimu Otieno, nadharia nyingine tofauti?
Nadharia ya pili pia tunaweza sema kuwa Kiswahili ni Kibantu.
Tuache nadharia ya kwanza kusema kuwa ni mseto wa Kibantu na Kiarabu. Kuna wale ambao wanashikilia kikeke kuwa Kiswahili ni Kibantu, na unajua wamekuja wakatoa ithibati zao. Kumbuka hizi ni chunguzi ambazo zilikuja zikafanywa na wanaisimu wa hapo awali, na pengine tukipata muda baadaye tutakuja kufuatilia historia zao wanaisimu.
Naam. Naam.
Sasa waliposema Kiswahili ni Kibantu, walikuja na sababu kuntu kuelezea kwa nini Kiswahili ni Kiarabu. Sababu ya kwanza, mtu anakuambia baadhi ya maneno ya Kiswahili yanafanana au yanakaribiana na yale maneno ya Kibantu.
Naam.
Tukachukulia mfano neno mtu. Mtu utapata karibia Wabantu wote, matamshi ya mtu, jinsi wanavyomuita mtu karibiana kabisa na Kiswahili.
Kabisa.
Ukiangalia Wabaluya tutasema ni mundu, Mkisii watasema ni omonto, ukienda pale Wakikuyu watasema mundo si ndio?
Omonto. Ado. Kwa wingi ado, mundu ado.
Sasa watu sasa. Sasa angalia msamiati huu mtu unakaribiana na baadhi ya misamiati ya Kibantu. Kwa hivyo hiyo ni ithibati ya kwanza kwa Kiswahili ni Kibantu. Kisha pia tunasema kuwa muundo wa maneno ya Kiswahili
Naam.
tania radhi, unachukua muundo wa konsonanti na irabu. Mara nyingi zaweza kuwa konsonanti mbili, tatu au konsonanti moja pamoja na irabu. Kisha angalia pia katika maneno ya Kibantu pia muundo ni ule ule, na mara nyingi sana utampata hata mtoto mdogo anayejua kusoma Kiswahili anaweza soma neno la Kibantu.
Naam. Naam.
Sasa kumaanisha ule muundo wa maneno ya Kiswahili waenda sambamba na muundo wa maneno ya Kibantu. Kwa hivyo mwana huyo wa simu huyo akasema kuwa Kiswahili sasa ni Kibantu. Mwalimu anaweza nipatie ithibati zingine kama nazo?
Viishio katika vitenzi vya lugha ya Kiswahili na vile vile vitenzi vya lugha za Kibantu. Viishio mara nyingi huwa ni ah. Kwa mfano pika katika lugha ya Kiswahili, ukiangalia lugha ya Kiluhya vile vile unasema te ha ama te ya te ha, kitu kama hicho, si ndio? Kuna kiishio cha a pale. Tembea, kenda, kuna a. Haya, imba, imba, unaona? Yaani kuna yale maneno ambayo yanapatikana katika yana viishio vya a. Alafu pia jinsi alivyotaja mwalimu kwa konsonanti irabu, mtindo wa konsonanti irabu, kuna konsonanti wazi na konsonanti funge. Lugha za Kibantu pamoja na Kiswahili mara nyingi huishia kwa konsonanti samahani, kwa silabi wazi. Kuna silabi wazi na silabi funge. Maneno ya lugha ya Kiswahili na Kibantu huishia kwa silabi wazi. Kwa maana silabi wazi inamaanisha nini? Konsonanti irabu. Konsonanti irabu. Kwa mfano ukiangalia katika lugha tuseme ya Kiingereza kwa mfano, utumie lugha ya Kiingereza useme labda usema labda pick, kwa maana ya chukua, pick, P I
CK.
CK.
C K, unaona pick, yani inaishia, haishii kwa irabu. Kwa hivyo ni silabi funge, lakini ile silabi wazi huishia kwa vokali au irabu. Kwa hivyo maneno mengi ya Kiswahili pamoja na Kibantu huishia kwa irabu, ili kuonyesha kwamba hizo ni silabi funge katika uchanganuzi huo. Naam.
Labda kabla tuangazie nadharia nyingine, kumbuka mtazamaji, tunaangazia tu chimbuko la lugha ya tukufu ya Kiswahili na tunaangazia nadharia mbalimbali ambazo basi zimejaribu kuelezea asili ya lugha tukufu ya Kiswahili. Tayari tushapitia basi kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ya Kiarabu ama ina uasili wake katika Uarabuni kule. Nadharia ya pili ndio hiyo basi ya Kibantu. Labda nimeona rafiki yangu Kefas Ferdinand nafuatilia pale Facebook, anasema kazi safi pale studioni. Nikiwa Nairobi nafuatilia kwa kina huku nikijiandaa kuingia kwenye kipindi cha Bwewe ama Bwewa, natumaini Behewa ama Bwewa la lugha redioni Reuben FM. Bila shaka asema Kiswahili kitukuzwe. Shukran sana. Kumbuka unaweza ukafuatilia kipindi hiki moja kwa moja kupitia Facebook. Kwa hivyo ukiona rafiki yetu anafuatilia akiwa kule Nairobi, bila shaka ipo live, bora tu uweze ku like ukurasa wetu wa West TV, na baada ya hapo unaweza basi ukaangazia ama kuweza kufuatilia kipindi hiki moja kwa moja. Kwa hivyo haijalishi uko upande gani, na ni baadhi tu ya makuzi ambayo basi West TV tunazidi kuyapitia. Labda vile vile nitakuwa naangazia upande ule wa 22833 kuweza kujua unasema vipi. Labda nirejee kwa mwalimu Otieno ama nianze naye? Wacha nianze naye kakangu hapa.
Kuna kipengele nataka kuongeza
Wabwire. Naam.
Naam.
Naam, naam.
kwa ithibati kuwa Kiswahili ni lugha ya Kibantu.
Naam.
Tumetaja kuhusu baadhi ya maneno kuoana, tumetaja muundo, kisha mwalimu akazungumzia kiishio.
Naam.
Pia nikiongezea, nastahili kuelewa kuwa maneno ya Kiswahili hunyambuliwa. Kunyambua ni kule kurefusha.
Naam.
Maneno ya Kibantu vile vile yanaweza nyambuliwa.
Naam.
Natumai kwa mfano tukisema cheka katika kauli ya kutendwa itakuwa ni chekwa, na pia mwalimu anaweza kutolea mfano moja wa neno la Kibantu ambalo katika lugha ya Kiluhya.
Chekwa. Katika lugha tukufu ya Kiluhya unaposema, umesema che?
Cheka tuweza sema chekwa, ndio.
Oh. Cheha, chehwa. Katika hali ya mnyambuliko ule basi.
Sasa kwa hivyo kuna ule mnyambuliko, kuna kitu ambacho kinaongezewa pale. Alafu isitoshe kuna zile sababu za kihistoria pia za kuthibitisha kuwa Kiswahili ni lugha ya Kibantu.
Naam. Naam.
Nakumbuka hizi ni nadharia.
Ni nadharia.
Nadharia tunaweza zikubali na pia tunaweza zikataa.
Tunaweza tukazikataa. Naam.
Yasemekana kuwa yule bwana wa Kingozi aliyekuwa akichunga mifugo kando ya mto Tana, kisha wageni waliokuwa wakiingia nchini kwenda kutazama ule mto kwa kutumia mashua yao.
Naam. Tano. Naam. Mm.
Fika pale unapata kijana pale akiwa pale anachunga.
Anachunga.
Nawauliza, nyinyi ni kina nani? Vijana wasema sisi ni Waziwahili.
Sisi ni watu wa ziwa hili.
Kwa hivyo Waziwahili wakaja wakawa wanatumia Waswahili na wanatumia Kiswahili.
Wakawa ni Waswahili.
Hizo ni nadharia, tafadhali.
Mm.
Najua mtu atakuja kuniuliza Waziwahili inakuwaje kuwa Kiswahili tena?
Mm. Naam.
Yeah.
Kando na nadharia hiyo, kumbuka ni nadharia hiyo kwamba Kiswahili ni lugha ya Kibantu, tulishaangazia lugha ya Kiarabu, labda nadharia nyingine.
Tuweza tukaangalia pia nadharia ya mseto au nadharia ya kichotara, jinsi wanavyotaja wale, eti kwamba ule mwingiliano au mtagusano kati ya wafanyabiashara wa Kiarabu pamoja na Wabantu waliopatikana katika upo wa Afrika Mashariki ulisababisha ujio wa lugha mpya ya Kiswahili ambayo ilitokana na mseto wa ndoa kati ya lugha hizi mbili, lugha za Kibantu pamoja na lugha ya Kiarabu.
Naam.
Lakini sasa changamoto likawa ni je, hata leo hii ukimuoa mke ambayo labda au uolewe na mme ambao si wa kabila lako, mnapojifungua na kupata mwana pale, mwana atazungumza lugha gani? Itabidi hilo swala liwe na mjadala, na siku zote itakuwa ni kwamba mwana atazungumza lugha ambayo inatumika katika maeneo yale kwa sana.
Naam.
Hawezi akasema kwamba labda huyu sasa, kama tuseme wewe ni Mswahili umeoa mtu anayezungumza Kiingereza, sasa mtoto azungumze Kiswanglishi. Hakuna lugha inayoitwa Kiswanglishi pale. Sasa yale mazingira hayaruhusu kwamba mtu azungumze lugha ya mseto ambayo inaitwa labda Kiswarabu ama Kiswahili na Kiarabu. Sasa kiwe ni Kiswarabu, hapana. Na swala hili litategemea ni lugha gani itakayozungumzwa kwa sana pale, ndio itakayoathiri yule mtoto. Ndio sababu hatusemi lugha ya mama, tunasema lugha ya kwanza ambayo mtoto ataisikia. Na iwapo kuna mseto wa lugha wa watu wanaozungumza lugha mbili tofauti au zaidi, kuna hali ya kukopa maneno, watakopa kutoka katika lugha ile na katika lugha hii nyingine kisha wazungumze. Lakini swala hili hata kiisimu haliwezekani kwamba mseto wa ndoa uzalishe lugha mpya, na huo ndio udhaifu wa nadharia ile nadhani. Naam, mwalimu.
Sasa ndio mwalimu amefafanua vizuri, na najua tukitoa ithibati kuwa Kiswahili pia ni mseto, tutajikuta kwa kutaja maneno ya Kiarabu kupatikana kwenye Kiswahili na vile vile maneno ya Kibantu kupatikana kwenye lugha ya Kiswahili.
Naam. Mm. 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 Mm, kweli kweli.
Kwa hivyo tutakuwa tunajirudia tu, na natumai mwanafunzi ambaye yuko makini ashazipata zile nadharia tatu, na hizo ndo nadharia kuu.
Mm. Naam.
Natumai Kiswahili ni Kibantu, mojawapo ile lahaja ya Kibantu ambao watu walijifundisha pale pwani wakaanza kuitumia.
Mm. Naam. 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 Mm.
Kiswahili ni mseto wa Kiarabu na Kibantu, na vile vile Kiswahili ni Kibantu.
Naam. Naam.
Haya ni maswali ambayo wanafunzi wanaulizwa katika mitihani mingi sana na wastahili kuyapuuza.
Mm. Mm.
Na hapo hapo ndipo nilikuwa nakuja. Siku zote tuna masuala ya ithibati.
Mm.
Lazima mwanafunzi ajieleze jinsi mmekuwa mkieleza, ama mwanafunzi labda anaruhusiwa tu kugusia tu kwa ufupi ufupi. Lazima yale maelezo yawe labda yale ambayo yamejitokeza wazi, aweze kutoa ile mifano jinsi mmeitoa. Unajua nauliza hivi kwa sababu huenda labda kuna mwanafunzi ambaye hajui kwa mfano Kibantu, hajui Kiluhya kwa mfano.
Mm. Mm.
Inakuwaje kwa mwanafunzi kama huyo, ama lazima awe amemakinika na mifano miwili mitatu ya kuweza kuitoa? Mwalimu Wabwire,
Naam, swala hilo ni changamoto na linaweza likawafaidi haswa wale wanafunzi ambao wana misingi ya Kibantu zaidi ya wale wanafunzi ambao labda wanatokea katika jamii ambazo si za Kibantu.
jamii ambazo labda si za Kibantu. Naam.
Swala la kiidhibati kidogo hatuwezi tukalazimisha, lakini iwapo mwanafunzi ataweza kutoa, kumbuka unaweza ukatoa idhibati, kutoa mfano labda yule mtahini wako hata ule mfano unautoa yeye hata haujui.
Mtauelewe.
Sasa ni vizuri tu kueleza tu jinsi ambavyo umejieleza hivyo, na itakuwa ni swali la afueni. Lakini pia inafaa mwanafunzi pia aelewe udhaifu na wa kila aina ya nadharia au ule ngome ama ile nguvu ya nadharia hiyo jinsi ambavyo inajitokeza pale.
Naam. Aha. Na labda kabla nifunge swala hili, kuna swala ambalo naona kidogo tu nigusie.
Naam.
Mmezungumzia lugha ya Kiswahili na kuna lugha nyingine ibuka ambayo wengi wanaizungumzia sana pale mitaani, wenyewe wanasema Sheng.
Naam.
Mwalimu Wabwire, Sheng ni lugha, tuanzie pale, ama si lugha? Kwa nini basi si lugha?
Sheng ni virusi kwa maoni yangu. Virusi vya lugha. Virusi vya lugha.
Aha.
Kwa sababu ukiangalia nadharia mbalimbali ambazo zinaelezea kuhusu chimbuko la aina mbalimbali za lugha. Kwa mfano tukianza na nadharia, tuseme nadharia ya mnara wa Babeli. Inasemekana kwamba wale jamaa walitaka kumfikia Mwenyezi Mungu kwa kujenga mnara mkubwa sana wa Babeli ili wamfikie Mungu. Lakini Mungu akawatawanya na kila mtu akaanza kuzungumza lugha yake.
Lugha yake.
Hiyo historia ni ya jadi kabisa, imeishi karne na karne. Lakini angalia lugha ya Sheng imeanza kuzungumzwa sana baada ya nchi ya Kenya kujipatia uhuru. Kwa hivyo ni ithibati tosha kwamba lugha ya Sheng si mojawapo ya lugha zilizochimbuka kutokana na nadharia ya mnara wa Babeli. Kwa hivyo kila lugha lazima iwe na historia yake. Kwa hivyo historia yake ni chache. Muhimili wa pili ambao nitautumia kwamba Sheng si lugha bali ni virusi vya lugha. Kwa mfano, mwambie mtu ambaye anasema kwamba yeye ni Msheng atunge sentensi ambayo inazungumza Kisheng tupu. Bila shaka utaona anabambanya, anachukua Kiswahili pale kidogo, anakigeuza, anachukua Kiingereza pale anakigeuza.
Lugha ya kwanza.
Mazee nichapie risto, mazee nikae fiti. Unaona? Nichapie risto. Risto amegeuza ikawa ni story. Kwa hivyo amelichukua neno la Kiingereza story akalitia virusi likawa risto. Kwa hivyo haliwezi likawa ni lugha, bali ni lugha iliyoborongwa pale, yani ni iliyoharibika pale. Kwa hivyo ukimwambia mtu atunge tu sentensi ya Kisheng bila kutumia neno lolote la Kiingereza, Kiswahili au lugha ya mama, ataduaa, unaona? Ndio manake Sheng si lugha.
Sikujua kwamba wewe vile vile una hivi virusi. Unaona umetunga sentensi moja hapo kweli kweli kweli.
Hapana, mimi navisoma tu, mimi navisoma.
Ameathirika pia.
Una virusi kidogo.
Sijaathirika bana. Hapana. Haya, tatu, muhimili wa tatu.
Naam.
Ukiangalia kila lugha ina watu wake na watu huishi katika himaya mbalimbali. Kwa mfano ukizungumza kuhusu jamii ya Kisabaot, himaya yao ni katika mlima Elgon na wanazungumza Kisabaot. Hebu chukua lugha ya Kisheng useme kwamba himaya ya lugha ya Sheng ni wapi?
Kitu.
Ghetto ni wapi? Sasa ndio maanake nasema hivi kwamba unapokwenda Nairobi, tuseme labda mji ule, jiji la Nairobi pale, upate watu wanaozungumza Sheng wanaosema kwamba sisi ni Washeng.
Vitongoji duni.
Wale watu ukiwachunguza kwa undani, labda ni Wateso wa kutoka Amagoro, Wajaluo wa kutoka Ahero, Waluhya wa kutoka Sirisia pamoja na Wakamba wa kutoka Makueni, wamejikusanya kule Nairobi. Ukiwafuatilia aila yao utagundua kwamba hawa watu si Washeng, ni Wakamba.
Naam. Mwalimu, tukimaliza gumzo hili, Mwalimu Joseph Otieno. Sheng ina muundo labda watu seme muundo mnyambuliko wa vitenzi, sasa tunanyambua, ama labda hiyo vile vile inasaidia kuweza kusema kwamba Sheng ni alivyosema virusi tu ambavyo labda havina muundo, havina mpangilio fulani, ni lugha tu, changanya changanya, tupa tupa maneno, tengeneza sentensi.
Koroga koroga.
Nitamuunga mkono kwa kiasi fulani kwa sababu ukiangalia kweli msingi wa Sheng unasema hatuwezi kuhusisha kikundi fulani cha watu kuwa wao ndio asili ya Sheng. Na pia ningemuongezea kumuonyesha kuwa Sheng ni virusi na msaidia kutetea kauli yake. Ugundua kuwa hakuna msamiati ambao utabakia tangu mwanzo hadi mwisho. Misamiati ya Sheng yabadilika kila siku.
Naam.
Jana ulikuwa ukiita gari wanaita dinga, kesho ni ndai, kesho kutwa wanaita
Leo ni ndai, moti,
Ndio nduthi.
sasa
Ndio ile ile nduthi ama nduthi ni kitu kingine?
nduthi nduthi.
nduthi, sijui ndio pikipiki ama nini.
Kuna wengine onda.
Sasa unakuta huu msamiati umeshinda kubadilika badilika kulingana na hali pengine na yale mazingira. Lakini kwa upande mwingine pia hatustahili pia kuidunisha sana, kwa sababu imefanikisha kitu. Angalia, tukiangalia kipengee fulani cha isimu jamii ambacho tukiita pijini. Pijini ni nini? Pijini ni lugha ambayo inazaliwa kutokana na makundi mawili tofauti tofauti yanayotumia lugha mbili tofauti. Sasa hii lugha watakuja kuzaa lugha moja, makundi mbalimbali. Na hii lugha moja itakuja kubeba misamiati kutoka pande zote. Sijui nitasema kuwa Sheng ndio pijini ya kisasa.
Kwa sababu utapata kweli vile alivyosema, ametaja watu wengine kutoka huko kutoka huko, wamekaa pamoja, wanakoroga misamiati kutoka pande zote na wanaweka pale pamoja ili kufanikisha mawasiliano. Na siku ikiisha, lengo la lugha linatimia, wamewasiliana.
Wamewasiliana. Naam. Bila shaka.
No. Kwa kiwango fulani hatustahili kuidunisha pia sana.
Lakini
Tuangalie tena uzito na umuhimu wa Sheng katika jamii ya kisasa, sababu jamii iko.
ngoja kidogo baba. Kabla sijakukata kauli, kabla sijakuchachawiza.
Ndio.
Ukiangalia kigezo hasa cha Pijini pamoja na Krioli, utagundua kwamba huo mseto ama hiyo hali ambapo watu walijikuta wanazungumza Pijini haikukuwa ni kupenda kwao. Ilitokana na hali ya utumwa, wakati ambapo Waafrika pamoja na watu kutoka mataifa mbalimbali walijikuta katika mataifa ya kimagharibi pamoja na Ulaya kule, na wakafanyika watumwa, na hawakukuwa na lugha ya kuzungumza ambayo ingewaunganisha. Sasa ilibidi wababanje babanye, kubambanya bambanya hapa na pale katika hali ya kujaribu kuzungumza, kwa kuwa walikuwa wamechoka na lugha ya ishara. Sasa katika hiyo hali wakazungumza ya Pijini Pijini Pijini, alafu ikaja ikakomaa. Wale waliozaliwa baada ya wazee wao walioshikwa mateka kule nchi za ng'ambo wakaanza kuzungumza Pijini iliyokomaa na ikawa ni Krioli.
Ikawa Krioli.
Ndipo wanaisimu wakasema Pijini Krioli ni kimelea cha Pijini. Lakini hebu angalia kwa sasa katika tuseme taifa hili letu la Kenya, hatuna shida kama hiyo. Hatuna shida ya kutokuwa na lugha za kuwasiliana. Huku ni kujishasha tu, eti kwamba wajua tu Kiswahili ya kwamba niletee kikombe kile, ati mazeni safe na ile cup, mazeni jidunge mawaba, na unajua tu vizuri ni maji.
Ni maji na kikombe.
Sasa kusema kweli, lugha ya Sheng ni lugha tu ambayo tuseme ni lugha ambayo haiji kwa sababu tuna tatizo la kuwasiliana. Lakini ukiangalia Pijini pamoja na Krioli lilitokana na kigezo fulani cha kihistoria ambayo haiwezi ikafutika, kwamba palikuwa na ugumu fulani ambao ulisababisha nini? Ulisababisha mawasiliano. Tuseme Sheng ambayo tungeikubali labda ni
Mtazamaji, naam, naomba umalizie maelezo kidogo.
naam, Sheng ambayo tungeikubali iwe rasmi, Sheng ambayo tungeikubali iwe rasmi, tuseme ingelikuwa ni Sheng ambayo labda ilitokana na ule mtagusano kati ya wazungu na Waafrika katika enzi za kikoloni. Kwa mfano ukiangalia walipoleta viatu fulani wakasema mali ya mkopo, na Waafrika hawakuwa wanaelewa mali ya mkopo, wakasema ni mali kopo ama makofo kwa maana ya gumboot ile. Sasa hiyo ndio tunaweza tukakubali tukasema labda hiyo ndio pijini kamili ama Sheng halali.
Ndio Sheng halali.
Lakini hizi zingine ni shasha shasha na
Aha. Mtazamaji, wajua siku zote hawa sio walimu wa Kiswahili tu, hawa vile vile ni wanaharakati wa kutetea lugha ya Kiswahili zaidi. Namuona Bwana Wabwile hapa kidogo, na wajua amekaa karibu na Bwana Otieno. Itabidi niachie hapo swala hilo, ila tutapanga siku tuje tuzungumze tu, labda muda wa saa moja nzima tuzungumzie lugha ya Sheng, na majaliwa kama tutaweza tuwe na mmoja wao mzungumzaji aitetee lugha hiyo, wakati tukiangazia upande ule mwingine. Mtazamaji, basi tumekuwa tunaangazia tu chimbuko na historia ya lugha tukufu ya Kiswahili, lugha ambayo siku zote lazima tutaikuza, na lazima basi tutakuwa mstari wa mbele katika makuzi ya lugha hii, na mwaka 2018 lazima tutaboresha na kuwa bora zaidi katika kukuza lugha hiyo tukufu ya Kiswahili. Ninao walimu wawili na nitakuwa nampisha mwalimu Wabwile kidogo aweze kutuaga. Najua atakuwa na wosia kwa sababu hatutakuwa naye katika sehemu ya tatu na ya mwisho. Sehemu hiyo ya tatu na mwisho tutakuwa tunaangazia tamthilia natumai ya Kigogo.
Tamthilia ya Kigogo
Unajua wakati ule mwingine sikuwepo, inaweza kuwa mlimaliza bwana.
hatujakamilisha.
Safi. Kwa hivyo tutakuwa tunaangazia tamthilia ya Kigogo, mie kakangu Palinyang Gabriel pamoja na mwalimu Otieno, tukihitimisha basi kipindi chetu cha leo.
Naam.
Mwalimu Wabwile,
Tanadhari ya leo ni kwamba mtu mzima hatishwi kitoto. Mtu mzima hatishwi kitoto. Ahlan wa sahlan wa marhaba.
niongeze nini bwana? Hiran Mugaisi bwana, kwako bwana.
Wabwire bwana.
Amka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utamsaidia baba na mama. Oh, mtoto amuka uende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, utasaidia baba na mama. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba na mama, vijana,
West TV, tazama ilivyo.
mtoto amuka.
Baba na mama. Oh, mtoto amuka wende shule asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, kusaidia.
Mtazamaji, karibu kwa sehemu ya tatu na ya mwisho ya kipindi hiki. Muda leo umekimbia sana. Sijui kama mwalimu Otieno umeliona hilo.
Nimeona twazeeka zaidi na twazeeka haraka.
Muda na kuzeeka, wewe jizungumze.
Una jizungumzie, usituweke wengine wetu katika umri wako.
Rojo, nimesema twazeeka, haimaanishi nyinyi, wengine wako pia nje hapa.
Kuwazeeka.
Kakangu hapa amefika 45 na huwa azungumzie umri. Wewe vipi wewe?
Na umefika 70 na ngapi? Na usemi bado. Hujasema chochote.
Je, zangu 90 zafika karibuni.
Bila shaka katika sehemu hii ya tatu tunaangazia fasihi andishi na tunaangazia tamthilia ya Kigogo. Kidogo kakangu Palinyang Gabriel alikuwa upande ule wa pili akishughulikia masuala mawili matatu. Hujambo lakini?
Sijambo, nipo salama zaidi, shughuli kama kawaida, kuhakikisha kwamba Kiswahili tunakikuza, kando na kukiendeleza Kiswahili, kuhakikisha kwamba vile vile taifa letu linaendelea vyema katika masuala mengine vile vile.
Kipindi cha kwanza ambacho tunakifanya pamoja mwaka huu.
Nakumbuka wikendi jana ulikuwa katika shughuli zingine, kampasha mtazamaji kwamba upo na tutakuwepo leo, na ndivyo hivyo tushakuwa. Naam.
Bila shaka kakangu Palinyang Gabriel kwa pamoja tuwasilisha naye kipindi hiki kizima cha Dawati la Lugha, lakini wakati mwingine basi inakuwa kwamba labda mmoja kashikika, kwa hivyo mmoja ndo zaidi na zaidi yaonekana, ila makuzi ya lugha ya Kiswahili yanaendelea nje na vile vile ndani mwa kipindi hiki kwa pamoja zaidi, na sio makuzi tu ya lugha ya Kiswahili, kuna makuzi mengi mengine ambayo yapo jikoni yanazidi kupikwa pikwa, au sio?
Kabisa.
Nataka ionekane kwamba uliniunga mkono katika mazungumzo haya ili yakija yakitibuka baadaye.
Ionekane, ibainike waziwazi. Hakuna cha kutibuka, manake ya pengine kitibuka ndo itafanya kwamba yavume zaidi. Unajua chochote kile kikitibuka kitapata muda kuangaziwa, tutazungumzia lakini kwa wakati wake hata hivyo.
Aha. Aha.
Naam.
Mwalimu Otieno, sijui juma jana mliangazia nini? Labda wazungu wanaita vipi? Hata nimeona nimeenda kwa wazungu.
Haya, juma lililopita tuliweza kuangazia baadhi ya maudhui ambayo tulikuwa tumeyasaza pengine ule mwaka uliopita. Na natumai tukakamilisha yote na tukaelewana kuwa leo tukikutana tunataka tuwashughulikie hao wahusika vilivyo. Ndio.
Aha. Mhusika kwanza ni nani? Kwa faida ya yule ambaye bado yuamka amka polepole. Tunapozungumzia mhusika ama wahusika tunawazungumzia kina nani hasa?
Lazima ufafanuzi wangu kuhusu muhusika utakuwa mpana ili uweze kutosheleza tamthilia ya Kigogo, pengine mambo ya fasihi simulizi na kazi yote ile ya fasihi.
Naam.
Muhusika ni kiumbe ambacho mwandishi anakitumia ili kupitisha ujumbe wake. Anatumia viumbe tofauti tofauti kufanikisha yale maudhui. Mwandishi hawezi kuja ndani ya kitabu tamthilia na aanze kufanya yale mambo yake mwenyewe. Itabidi achukue watu fulani, anawaajiri, anawatumia, na hao watu watakuwa wakiwasilisha mawazo yake. Kwa hivyo tunaposema muhusika, wahusika ni viumbe. Maelezo haya ni mapana, sijamaanisha ni watu peke yake, kwa sababu tumezoea kuona watu katika wahusika, lakini kuna vitabu ambavyo utapata wahusika si wanadamu, wahusika ni wanyama.
Naam.
Kwa mfano ukienda kwenye riwaya ya Shamba la Wanyama, utapata wanyama ndo wanaongea pale, wanatenda, wanafanya kila kitu. Ukienda kwenye fasihi simulizi utapata wahusika ni wanyama, pengine utapata hata kuna vitu visivyokuwa na uhai saa zingine kama wahusika. Kwa hivyo mwanafunzi aelewe mhusika hapa katika muktadha huu ni mtu ambaye mwandishi anamtumia ili kupitisha ujumbe wake ama kufanikisha maudhui yake. Ndio.
Kiumbe kile, manake hapo kusisitiza umesema kwamba kunawezekana asiwe mtu vile vile.
Ndio.
Naam.
Ninaposisitiza kusema kuwa siwe mtu, nimesema hayo maelezo ni mapana, yanaenda nje ya tamthilia ya leo.
Ya tamthilia ya Kigogo. Naam.
Tukienda kwenye fasihi simulizi, tumesikiza hadithi, mtu anasimulia hadithi kisha anasema sungura, ndovu.
Naam.
Wale watu wana sungura wanaongea, ndovu wanaongea.
Naam.
Mwandishi ametumia wale wanyama, lakini hao wanyama wanapotumika hawatumiki tu, wanawakilisha sifa fulani za mwanadamu. Na vile vile utapata kuna hadithi fulani tunapata ambapo wahusika wake ni vitu visivyokuwa na uhai. Ya jabali likazungumza, jabali likatenda. Kwa hivyo mhusika si lazima awe mtu. Maelezo mapana ya fasihi, mtu ajue kuwa wahusika pia waweza kuwa wanyama au viumbe vingine visivyokuwa na uhai. Lakini katika muktadha wa tamthilia Kigogo, wahusika ambao tunawapata pale ni wanadamu.
Naam.
Ndio.
Na pana ndoto pale katika tamthilia, na pale katika ile ndoto anajitokeza babu. Sijui pale babu vile vile pale labda ama ndoto kidogo hatuizingatii mno tunapozungumzia wahusika.
Ndoto ni picha ya yale yaliyomo akilini. Hautaota tu bila kuwaza.
Naam.
Waweza waza kauli ya mtu au waweza waza kauli yako we mwenyewe. Kwa hivyo ile ndoto ni kiwakilishi cha muhusika fulani ambayo tukimfikia tutaona venye tutamchambua. Kwa hivyo ile ndoto pia inawakilisha sifa ya muhusika fulani.
Aha.
Ndio.
Na labda ni vipi tunachambua ama kuangazia sifa za wahusika katika labda fasihi na hasa zaidi tamthilia ya Kigogo?
Wahusika wanastahili kuchambuliwa kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza, tunastahili kumjua muhusika kisifa. Sifa ni sawa na zile tabia, twaziita pia ulka, na wengine pia wanaweza sema ni wasifu. Kwa hivyo sifa, tabia, ulka, wasifu, hivi ni visawe, vinamaanisha kitu kimoja. Kwa hivyo tunapomchambua mhusika tutafute hizo sifa, tabia zake. Hiyo ni njia ya kwanza. Baada ya hayo, mwanafunzi pia anastahili kujiuliza, bila ya huyu mhusika katika hii kazi ya fasihi, basi hii kazi ingekuwa vipi? Kumaanisha hapo mwanafunzi anastahili kutafuta kitu ambacho tunaita umuhimu. Sasa mhusika achambuliwe kisifa na achambuliwe kimuhimu. Sasa sehemu ya kwanza ni sehemu ya sifa. Sifa tumesema ni sawa na tabia, ni sawa na ulka na ni sawa na wasifu. Nataja visawe hivi kwa sababu kesho mwanafunzi ataulizwa, eleza ulka ya mhusika Majoka. Atashangaa ulka ni nini? Tuliambiwa sifa, tujaambiwa ulka. Hicho ni kisawe tu cha lile neno lingine. Kwa hiyo mhusika ana sifa zipi? Kwa mfano mhusika wa kwanza ambaye ni Majoka. Kwanza, je, twamtambua Majoka? Ndio, Majoka ndiyo kiongozi wa Sagamoyo. Huyu ndiye anayetumiwa na mwandishi kuwakilisha wale viongozi fulani katika bara la Afrika. Sifa zake ni kama zipi? Sifa ya kwanza, Majoka ni mwenye taasubi ya kiume. Naposema ni mwenye taasubi ya kiume, mtu aliye na taasubi ya kiume ni mtu ambaye anajiona bora kuliko mwanamke. Kwa hivyo atamkandamiza. Majoka anapomwona Ashua akimjia pale ofisini, anamuona kama chombo cha kuweza kumaliza ashiki yake. Kwa hivyo mtu kama huyo tutasema ana taasubi ya kiume, kwake mwanamke si kitu. Isitoshe, katika mazungumzo yake na babu, Majoka anasema kuwa hakumuoa mkewe Husda kwa sababu anampenda. Alimuoa kwa sababu hali zililazimu wakati ule kuwa lazima awe na mke. Basi huyu mtu hathamini wanawake. Usipothamini wanawake, basi una taasubi ya kiume. Tunu pia hajamsaza. Akisikia maandamano yanaongozwa na Tunu, kitu kinamuuma kwa sababu Tunu si jinsia yake, pengine afadhali angekuwa mwanamume. Kwa hivyo huyu mtu tunaweza sema ana taasubi ya kiume. Hiyo ni sifa ya kwanza ya Majoka. Sifa ya pili, huyu mtu mwenye kiburi. Anawaita wananchi kuwa wajinga. Waliposikia watu wanaandamana katika kampuni yake ya Majoka and Majoka Limited, bwana anajipiga kifua anapoita wale watu wajinga. Kumuita mtu mjinga ni kiburi. Amekaa pale ofisini, amelalia kile kiti chake vizuri. Tunu ana nani? Ashua anapoingia, naona anajipiga kifua kuwa Ashua amefika kwa kigogo mwenyewe, kigogo atakayemsaidia. Kwa hivyo haya yote yanatokana na kile kiburi alichokuwa nacho. Kwa hivyo Majoka ni mwenye kiburi. Jambo la tatu, huyu mtu ni katili. Watu wanapigwa, wanauliwa. Maandamano ambayo yanafanywa na polisi, kikosi cha polisi, Majoka alikuwa na sauti ya kukituliza. Na isitoshe anapanga maangamizi ya wapinzani wake. Jabali ameuliwa katika ajali ya kupanga. Ngurumo ndio huyo akitoka kule kwa Mama Pima Danguroni, njiani na ule ulevi wake amekufa. Pia saizi hako katika harakati za kupanga mauaji ya mmoja wa walinzi wake ambao ni Chopi. Kwa hivyo huyu bwana anayeua watu bila kujali si ni katili? Sasa tunaporejelea sifa hizi, natumai mwanafunzi au mtazamaji wetu amegundua kitu. Nataja sifa kisha natoa ufafanuzi.
Naam.
Bila ya hayo haitakuwa fasihi. Ndio. Kuna sifa nyingi pia. Ni msaliti. Wananchi wanapomchagua kiongozi, lengo ni moja, kiongozi awatumikie, atosheleze yale mahitaji yao. Majoka hafanyi hivyo. Kile ambacho alichaguliwa kufanya na wananchi, tunaona anafanya kinyume. Anawaua, Anawafungia soko lao la chapakazi pale ambapo wanastahili kupata kipato chao cha kila siku. Majoka vile vile, isitoshe, shule ambayo amefungua pale ni ya kudumaza elimu badala ya kukuza elimu. Haya yote yanaonyesha usaliti wa yule kiongozi. Ni mbinafsi, kila kitu kwa jina lake. Majoka ni Majoka Academy, Majoka Company, hiyo kampuni ya kutengeneza sumu ya nyoka. Kuna Majoka nini? Majoka Resort, Modern Resort. Sasa kila kitu ni Majoka, basi huyo mtu ni mbinafsi kupita kiasi.
Kwa hivyo pengine katika taifa letu la Kenya tunaweza sema nani mbinafsi?
Si ndio sababu nilisema Palinyang unisukuma ukutani, siruhusiwi kutaja kwa sababu itaenda.
Manake pengine utapata Palinyang High School, Palinyang Academy, Palinyang Teaching Referral.
Ndio wako Palinyang High School, Palinyang Airport naona inaanzishwa pale Bungoma. Sasa
Natumai imeenda kwenye rekodi kwamba sijazungumza sehemu hiyo, sikuchangia.
na pia nasikia kuna Del Mondo Academy pale chini.
Haya.
Sasa itaonyesha ubinafsi wa hali ya juu.
Naam.
Majoka ni mjinga, anakubali ushauri wa kijinga kutoka kwa washauri kama vile kina Kenga. Kenga anamwambia huyu Sudi akikataa kuchonga sanamu, mkewe najua atakuja, ukifunga soko akose pahali pa kupata kipato, atakuja kuomba chakula, na akija huo ndio wakati pia mke wako haji, wapigane kisha umtie korokoroni, alafu Sudi atakuja kubembeleza. Anapokuomba umtoe mkewe, mwambie nitamtoa mkeo kwa masharti, chonga sanamu nimwachilie mkeo. Sasa ushauri huu pia tunauona Majoka anautumia, ni ushauri wa kijinga, na siku zilipoisha ushauri huu haukufua dafu hata kidogo. Kwa hivyo huo ni ujinga, ni dhalimu. Uongozi wake ndipo tunaona askari wakihangaisha wafanyikazi pale sokoni, wanaenda kuchukua ushuru kila wakati. Soko ni chafu, kemikali imemwagwa pale kwenye mitaro. Na isitoshe askari hawachukui ushuru peke yake, kwa sababu ushuru ni haki ya kila mtu kulipa. Wanazidisha kwa kuchukua hata kitu kidogo, na hata Shua anasema si kidogo, kidogo ni kwenu wewe Sudi, Boza na Kombe, lakini kwetu kule wanaomba kitu kikubwa, kumaanisha hongo iko pale. Huyu ni kiongozi dhalimu. Haya yanatendeka chini ya himaya yake. Huyo ni Majoka kisifa. Iwapo kuna sifa zingine, basi mwanafunzi na mtazamaji ambaye amesoma natumai anaweza pata hoja zaidi ya hapo. Ndio.
Na labda nikikuuliza swali pale pale kwa Majoka, na labda kada tunavyozidi kuangazia wahusika wengine katika tamthilia hiyo ya Kigogo. Mwanafunzi anabainisha sifa tu kwa kuangazia tabia ya mtu, ama vile vile kuna vigezo vingine? Kwa mfano wengine wanasemaje kumuhusu katika tamthilia hiyo? Labda kwa mfano kwamba mimi nasema huyu ni katili, hiyo ni sifa ama labda huenda zikawa ni porojo? Yawezekana kwamba nikamtumia mtu mwingine kupata sifa ya mtu mwingine.
Tusitumie propaganda, lakini kitambo mhusika fulani ataje hivyo, kuna kigezo chake kusema hivyo.
Naam.
Ikiwa mwanafunzi atapata ithibati kutoka kwenye kitabu fulani na atumie hiyo ithibati, itakuwa sawa. Kwa mfano tuseme Tunu anaposema kuwa Majoka ni msaliti, usaliti wa Majoka pia si kwa Tunu peke yake waonekana,
Aha, naam.
Naam.
utaonekana kwa kila mtu. Kitu ambacho tunataka hapa, kumbuka, utamharibia mhusika jina ikiwa utatoa sifa zake na usitoe ithibati.
Sasa swali langu ndo hilo.
Akikupeleka kotini atakufunga.
Swali langu ndo hilo kwamba ithibati inaweza ikawa kwamba kwa mfano kwamba Majoka ni msaliti, na ithibati ikawa kwamba Tunu anasema hivyo anapozungumza na labda mhusika fulani fulani walipokuwa wakiangazia swala fulani.
Ndio.
Hiyo ni ithibati ya tosha ama lazima uweze kutoa zaidi ili kuweza kuonesha ule usaliti?
Vizuri. Tunu akisema katika tamthilia, Tunu alikuwa na Majoka, sisi hatujakuwa na Majoka. Twaweza muamini Tunu kwa
Aha.
Naam.
kiwango hicho, lakini katika ulimwengu wetu halisi
Na pengine kabla hatujasonga zaidi mwalimu, manake ulikuwa unasema kwamba kuna umuhimu wa pale mwanafunzi kuweza kutaja na kutoa ufafanuzi wakati ambapo anaambiwa pengine taja sifa.
yeah.
Mwanafunzi akataja sifa, baadaye akatoa ufafanuzi. Pengine katika harakati za kudhihirisha tu ama kutoa ufafanuzi wake, anaruhusiwa kutoa ufafanuzi kiwango kipi? Kwa sababu utapata kwamba mwanafunzi pengine ametaja sifa moja alafu anatoa mifano zaidi ya 100.
Naam, naam, aha.
Hapo pengine utamsaidia vipi? Kama lazima atafafanua vipi?
Sasa kama yuko sawa kwa hiyo mifano 100 basi atakuwa sawa, lakini hofu ni kuwa atakuwa amepoteza muda.
Naam.
Ikiwa utanipatia sifa moja Na unitolee mfano mmoja mzito wa kudhibitisha ile sifa, itakuwa imetosha. Kwa sababu saizi ambapo pahali ambapo tunafikia mkondo wa fasihi, utapata maswali ya sifa. Ukitaja sifa ya mhusika sifa moja, utapata ni alama moja.
Naam.
Sasa mbona utaje kitu cha kupatia alama moja au pengine hata kama ikiwa mbili, na unitolee maelezo karibia aya nzima kubwa au kurasa nzima?
Mm.
Utakuwa unapoteza wakati na kalamu yako pia utakuwa unaiharibu.
Kwa hivyo mwanafunzi atoe, ataje na ufafanuzi pengine mmoja, mfano mmoja tu.
Na atoe mfano. Anaweza toa mmoja, anaweza toa mifano miwili, lakini asiharibu muda kutoa mifano mingi kupita kiasi. Kisha hapo tu mwanafunzi aelewe tu kuwa akimtolea sifa za mhusika na asitoe ufafanuzi, hata kama hiyo sifa iko safi kiasi gani, hapati alama. Kwa sababu fasihi ni kama kesi kotini saa zingine.
Mm.
Unapoitaja, kwa nini umeitaja? Thibitisha. Usipothibitisha, tutazichukulia kuwa ni porojo. Na kuna wanafunzi ambao wanasoma
Na lazima sifa yenyewe iwe moja kwa moja. Kwa mfano kuna yule mwanafunzi ambaye amesahau neno dhalimu, lakini anataka kuelezea, anasema kwamba tunaona na kidogo kuna maelezo marefu, lakini hajasema tu kwa mfano kwamba Majoka ni dhalimu ama Majoka ni msaliti. Neno msaliti amelitafuta, amejaribu kulikumbuka, halipo,
Amelikosa.
Naam.
lakini amejaribu kujielezeleza, usaliti unajitokeza. Ana alama ama hana alama pale?
Akazunguka. Huyu mwanafunzi huenda itategemea mtaini mmoja hadi mwingine. Ndio sababu tutasema sisi na mimi na wewe tunatofautiana kinadharia na kihisia.
Mm.
Nikipata maelezo mengi yananikwaza na kunichukiza, utapata hii kazi huenda nisipate muda wa kuiangalia. Lakini nikipata kwanza, nimeona pale mwenye tasubi ya kiume tayari shaona hoja, ufafanuzi na usomo unaambatana na kupatia mkwaju kwa urahisi moja kwa moja. Lakini ukizunguka ukizunguka ukizunguka, ndio huenda siku ikiisha utakuwa umetoa ile sifa ambayo tunaitaka.
Mwalimu, papo hapo kwa sifa, maanake kuna baadhi ya wanafunzi na mie nilikuwa pengine mmoja wao wanafunzi wakati ule ambao tulikuwa tunapenda kwamba unabahatisha bahatisha, pengine umeshataja sifa alafu pengine katika ufafanuzi natoa mifano miwili hivi, najua kwamba mwalimu mwenyewe atabainisha, pengine katika harakati tu kwamba nimetoa mfano wa kwanza sio sawa, mfano wa pili na watatu ndio sawa, maanake nabahatisha bahatisha.
Lakini kuna hatari kubwa sana.
Hapo itakuwa vipi? Mfano wa kwanza utatupiliwa mbali ama sasa mifano mingine miwili itasahihishwa, ama kwa faida tu ya mwanafunzi ambaye ana tabia kama hizo?
Sasa unanirejesha kwa kusema kuwa tutoe mifano mingapi? Kwa mfano unaweza toa moja au miwili.
Mhm.
Mfano mmoja uwe usiofaa, mfano wa pili unafaa.
Naam.
Huyu mwanafunzi tutasema anabahatisha, ajui cha kufanya, tutamwangusha.
Aha.
Mhm.
Mwanafunzi lazima ahakikishe kuwa ile sifa ambayo anaitaja ufafanuzi wake anaweza kuupata, kwa sababu kumbuka, siku ikiisha tunataini, je, yule mwanafunzi amesoma kisha akaifasiri vilivyo fasihi? Hilo ni jambo ambalo tunalitafuta. Sasa akitupatia mifano isiyofaa, yamaanisha basi ufasiri wake wa fasihi bado uko chini, huyu anastahili kuangushwa.
Kwa hivyo hata ya pili, ufafanuzi wa pili uwe bora.
Ukiwa sawa atakuwa tayari sharibu pale juu.
Aha.
Mhm.
Ndio.
Naam, labda tuachane basi na sifa za Majoka. Kumbuka mtazamaji au mwanafunzi ambao unafuatilia kipindi hiki, tunaangazia tamthilia ya Kigogo, tamthilia ambayo itakuwa inatahiniwa kwa mara ya kwanza mwaka huu 2018, na yaashiria kwamba West TV bila shaka tuko ange na tuko mbele katika kukuletea kila sehemu basi ambayo unaweza ukatahiniwa kwayo. Ila basi siku zote tunasema usijifunge labda kwa mwalimu Otieno ama kwa dawati la lugha ukasema hii hoja sijaisikia pale, kwa hivyo sitaiandika ama sita labda iangazia. Wewe pale ulipo kazi ni kwako, sisi tunakupa tu mwelekeo. Bila shaka wewe ndiwe unahitajika basi kuweza kutia bidii zaidi kusoma tamthilia mara si moja, mara si mbili, mara si tatu, na kuweza basi kudondoa zile hoja mbalimbali za wahusika tofauti. Kumbuka tumeanza tu naye mhusika mkuu ambaye ni Majoka, na vilevile tutakuwa tunaangazia vigogo wengine katika tamthilia hiyo. Ila kuna sehemu ya umuhimu kama sijakosea kwamba labda mhusika huyu ana umuhimu upi?
Ndio.
Naam.
Mhusika ana umuhimu gani? Unajua ni vizuri pia kumsaidia mwanafunzi kutafuta samaki, si kumpatia samaki. Sababu tunapoangalia umuhimu wa husika, utapata hizi hoja zitajitokeza kote.
Naam.
Hata tukienda kuchambua Tumbo Lisiloshiba, utagundua kuna baadhi ya mambo ambayo tulikuwa tukiyarudia. Mhusika umuhimu wake tutaupata vipi? Jaribu kuchukua ile tamthilia kisha mng'oe mhusika Majoka, alafu jiulize kitu kipi kitabaki. Huenda tamthilia Kigogo haitakamilika bila mhusika Majoka.
Naam.
Kutokamilika kwa tamthilia bila mhusika Majoka basi ndiko kwaleta umuhimu wake.
Aha.
Na umuhimu wa kwanza, Majoka ni mhusika ambaye ametumika kuendeleza maudhui. Anaendeleza maudhui ya tamaa Na ufafanue jinsi anavyoendeleza maudhui ya tamaa anapoamua kunyakua soko la chapakazi na kujenga hoteli yake pale kubwa ya kibinafsi.
Naam.
Tayari tunaonyesha ule umuhimu wake. Kumaanisha bila ya huyu Majoka maudhui ya tamaa tungeona. Pili, huyu Majoka anatumika kama kielelezo cha watu fulani katika jamii. Hakuna mhusika asiyetumika kama kielelezo. Sababu kumbuka tulisema fasihi ni kioo. Kioo inatumulika. Sasa yule Majoka ni mfano wa viongozi dhalimu barani Afrika, anapowadhulumu wale wafanyikazi kwa kuwapatia mshahara mdogo na kuongeza bei ya vyakula katika duka la pale kampuni. Kwa hivyo tayari hiyo inaonyesha udhalimu wake, ni kielelezo. Na kielelezo, mtu anaweza kuwa kielelezo cha vitu vingi sana. Kielezo cha viongozi dhalimu. Huyu Majoka pia ni kielezo cha wazee wasiojali familia zao, wasioheshimu ndoa zao. Kwa sababu licha ya kuwa na mke, tunamwona bado anapanga na kummezea mate yule mwanamke Ashua.
Sure, naam.
Kumaanisha sasa katika kiwakilishi cha familia ni kiwakilishi kibovu kisichojali familia, kisichojali hisia za mkewe. Katika kiwakilishi cha uongozi ni kiwakilishi pia kibaya kisichojali wananchi, kinawadhulumu wananchi. Kupitia kwa Majoka twaelewa wahusika wengine. Majoka anatusaidia kumwelewa mhusika kama Tunu. Majoka anapomuita Tunu na kuweza kuzungumza naye pale katika ofisi yake, yale mazungumzo kati yake na Tunu yanatufanya tunamjua Tunu kumbe ni mhusika asiyetikisika, ni mhusika mwenye msimamo dhabiti. Sababu mara nyingi Tunu angekuwa wahusika wengine katika jamii wanapiga kelele mbali ya Majoka, Majoka akiwaita mezani na kuambia, oh, wacha kelele, utakuja kuolewa na Ngao Junior.
Naam.
Wanasema sawa, nimekubali, kelele itaisha kuanzia leo, kesho naenda kuimba Majoka juu. Sasa tuangalie huyu mhusika hajafanya hivyo, ameonyesha msimamo wake dhabiti. Kwa ufupi kuhusu umuhimu wa mhusika, mwanafunzi azingatie yafuatayo. Kwanza, mhusika anaendeleza maudhui fulani katika jamii, katika tamthilia, katika riwaya, katika hadithi fupi. Tunapatana. Pili, mhusika anatumika kufichua sifa za wahusika wengine. Tatu, mhusika ni kielelezo cha watu fulani katika jamii. Hizi hoja mwanafunzi lazima awe nazo.
Unajua umetoa mfano mzuri pale na nimeukumbuka rafiki yangu ambaye kwa sababu za kiusalama sitamtaja.
Yeah.
Akiitwa na rais
Asiwe jirani.
akiitwa, wewe ndio umesema, akiitwa na Rais Uhuru Kenyatta ambiwe, wewe unamuona akipitia picha za Ngina. Anaitwa Ngina yule ambaye huwa yule rafiki yangu. Kuna kitu kimoja ambacho kinajitokeza mwalimu, na labda nikuweke pale.
Ndio. Yeah.
Hivi huoni kwamba unamdhulumu sana Majoka? Nakuuliza hivi nikiashiria, iwapo pana sifa yoyote nzuri ya mhusika ambaye labda ni mhasi ama ana uhasi fulani. Kwa mfano, itokee kwamba Majoka ni jasiri.
Napenda sana hilo swali.
Kwa mfano katika tamthilia, sina uhakika kama inajitokeza, lakini tuseme pana sehemu kwamba anajitokeza yeye ni jasiri ama ni mpenda amani, kama kuna tukio labda ambalo hatumii vurugu vurugu mno.
Lakini hata si hivyo, maanake mimi naona tayari kuna ujasiri pale, maanake ile tu kuwa na ukakamavu wa kuendesha shughuli hizo zote na kuhakikisha kwamba watu wote pengine hata kama ni hata kudhulumu, lazima uwe mjasiri kwanza ndio uweze kumdhulumu.
Ujasiri, naam. Aha. Tunaona hata sehemu ya mwisho wakati tayari ashaangushwa, lakini bado anajikazakaza. Sehemu ya mwisho mwisho pale, tukio la mwisho mwisho, nakumbuka kuna sehemu fulani ambayo ndio mamlaka ndo yaya yashakwenda, wale waliokuwa karibu naye ni kana kwamba wanamuondoka, lakini bado ana ukakamavu fulani. Inaruhusiwa ama kwa sababu labda anasukuma maudhui hasi, lazima tumpe uhasi?
Waswahili walisema baniani mbaya kiatu chake dawa.
Naam.
Hakuna mtu mbaya asiyekuwa na uzuri, lakini si katika mazingira ya fasihi. Picha ambayo mwandishi amemchora mhusika fulani, tumchore huyo mhusika mpaka mwisho, kwa sababu katika mawazo ya mwandishi huyu Pauline, kwake huyu mhusika Majoka hafai kuishi katika jamii. Kwa hivyo tukimpaka sifa yote nzuri, tayari tutakuwa tunamkuza kwa njia moja au nyingine. Tuangalie sasa, hata kama ni ujasiri wake, ujasiri wako utakuwa mzuri wapi? Ujasiri wako utakuwa mzuri ikiwa utakuja kunufaisha wananchi. Lakini tuangalie ule ujasiri wa kutenda maovu, hatuuchukulii kuwa ni ujasiri. Ndio ametenda. Kwa wale watu ambao wanatazama kando, onyesha vidole kusema ule bwana ni jasiri vya kutosha. Lakini sasa je, mchango wake ambao ni chanya katika jamii Uko wapi?
Aha.
Na hilo swali ambalo unaliuliza jana nilisumbukana nalo sana. Kuna wanafunzi nilikuwa tunahusiana nao jana katika shule ya wasichana Moi Girls Nangili. Walikuwa wananiuliza hilo swali. Ndio, ni swali ambalo nasema linatatiza mwanafunzi kila pahali.
Naam.
Na ikabidi tuliweza kulielezea vilivyo, na ikana kwamba ulikuwa pia unawasilisha yale mawazo yao vizuri sana.
Kwa hivyo mwanafunzi kwa vyovyote vile hapaswi kuandika kama pengine mhusika mmoja anaangaziwa sifa zake kwa vyovyote vile ni mbaya zile, hapaswi kwa vyovyote vile kuweza kujenga hata akibandika na aweze kutoa ufafanuzi ambao unafaa.
Usimbandike sifa. Ndio, lakini utapata pia kuna maswali chungu zima. Unajua kuna yale majibu ambayo ukiweka itahusisha sasa vichwa vya watu wanakuja.
Mhm.
Alafu vile mwandishi amemkuza mhusika huyo, mwandishi amemkuza vibaya, hata ukimpatia tu mtoto mdogo anayejua kusoma leo, umpatie asome kile kitabu na kielewe, tayari anasema mimi huyu Majoka simtaki.
Sema na huyu mtu.
Mbona nimlete hapa? Ndio sababu tamthilia inapoisha Majoka ni kana kwamba amekufa, kwa sababu ameng'olewa mamlakani.
Naam.
Maanisha huyu ni mtu ambaye hatutaki, is a bad example in the society.
Mhm.
Ndio.
Aha, labda natumai tumemalizana naye Majoka.
Ndio.
Labda kama lolote la ziada hamna.
La ziada, sitaki kusikia wanafunzi wakitumia kikanushi kutaja sifa za wahusika.
Naam. Aha.
Si mwerevu. Si mwerevu ni nini? Taja kile kitu ambacho anacho. Kuna watu wanasema si mwerevu.
Mhm.
Kuna wengine wanaangalia umbo, wanasema mhusika yule ni mweupe. Kwangu mimi naona ile si sifa. Tuangalie tabia za ndani kwanza ndio zijitokeze.
Naam.
Tunapata sawa.
Mwalimu, umezungumza
Sehemu ile weupe hajaipenda.
siku sema weupe, maanake nakumbuka wakati mmoja kuna wale waigizaji wanakuja kuigiza vitabu hivi, na wakati ambapo wanasema sifa, mwanafunzi akaamua kuandika sifa kulingana na muhusika yule
Na mwigizaji
Ile picha, naam.
mwigizaji alikuwa mrembo,
Aha.
alikuwa mrefu. Hizo hazikubaliki.
ni mrembo.
Ndio.
Tuje wapi? Tunu ama Sudi? Tuanzie wapi?
Twende kwa mhusika Tunu.
Naam.
Nataka nichukue vigogo wa pande mbili. Majoka kigogo upande mmoja na huyu Tunu kigogo upande mwingine. Unaona, kwanza Tunu huyu mhusika, sitaanza kwa sifa, naanza kwa kumtambua kwanza.
Naam.
Ni yule mhusika wa jinsia ya kike, mwanaharakati ambaye amechukulia usukani wa upinzani kutoka kwa marehemu aliyekufa Jabali kutokana na ajali ya barabarani iliyopangwa. Sasa hapa mhusika huyu Tunu, huyu ndio mpinzani mkuu wa Majoka. Najua jicho lote la mtazama kwa sababu siku ikiisha, huyu ndio mhusika ambaye mwandishi anataka kumtumia kama kielelezo cha kile ambacho jamii kinatarajia kuwa. Ndio sababu atabaki kuwa na ataongoza siku ikiisha. Mhusika huyu ana sifa kama zifuatazo.
Naam.
Sifa ya kwanza, sifa za Tunu. Tunu ni jasiri. Bila kuogopa, tunamwona anakabiliana na Majoka pale ofisini. Anakabiliana na kikosi cha askari waliokuwa wakiwazuia watu kuandamana. Unaona anaenda kiwango cha kuweza kupanga mkutano mwingine kando. Mkuu wa polisi akienda pale, Bwana Kingi, hata anashtuka saa zingine anaogopa na kuona vuguvugu hili limekuwa kubwa sana. Wacha ni muasi Majoka na niungane na Tunu. Haya yanatokana na ule ujasiri aliyokuwa nao. Jambo lingine, Tunu ni mzinduzi. Mzinduzi ni mwana harakati. Huyu ni mtu wa kuja kuamsha ari za watu, kuwaambia kuwa hivi ndivyo mambo yanastahili kuwa. Anawazindua wana Sagamoyo ambao wamezoea kudhulumiwa kwa kuambia kuwa hawatakubali lile soko la Chapakazi lifungwe. Anaandaa mikutano kwenye lango la soko na kupigania haki za wale watu kuwa lazima soko lifanye nini? Lifunguliwe. Sasa huyu mtu wa kwenda kuwafahamisha, kuwaelimisha watu juu ya haki zao taratibu, twamuita mwanaharakati. Hata pale katika lile danguro kwa Mama Pima, Asia mke wa Boza mwenyewe, tunawapata vijana pale chungu nzima, kina Ngurumo. Kuna wengine wako pale wameelewa kiasi cha kuwa mtu akisimama anaanguka chini, lakini bado aitisha kopo la pombe. Tunu yuko pale kuwazindua, kuwaelezea ni kwa nini wanastahili kuungana na mrengo wa upinzani kupigania haki za wana Sagamoyo. Jambo lingine ni mtetezi wa haki. Anatetea haki ya wanyonge waliodhulumiwa, na iko wazi kabisa amechangia pakubwa sana hapa katika utetezi wa haki. Tumeona mstari wa mbele kuhakikisha kuwa anataka soko lifunguliwe, mstari wa mbele anataka Majoka ang'olewe mamlakani, na hatimaye anafaulu.
Mhm.
Jambo lingine, mwanamke huyu Tunu tutasema kuwa ni mwenye msimamo dhabiti.
Amekataa vishawishi. Watu wengine wangekubali vishawishi. Mtu kama Boza tunadhania pengine vishawishi ndio vinamfanya anamuunga Majoka mkono. Bibi yake si amepewa kibali cha kupika keki, na isitoshe pia amepewa kibali cha kupika pombe haramu ambayo imeua watu wengi sana hivi juzi kulingana na Tunu. Sasa huyu ni mwenye msimamo dhabiti, anakataa kukubali ule ushawishi wa kuolewa na Ngao Junior ambaye ni mtoto wa nani? Wa Majoka, ambaye atakuja kuwa kiongozi wa siku zijazo, kiongozi mtarajiwa.
Naam.
Sasa kwa hivyo huyo ni mhusika Tunu kisifa.
Naam. Umuhimu?
Umuhimu wa mhusika huyu. Sasa tuangalie kwanza, Tunu anawakilisha anaendeleza kunradhi maudhui ya utetezi wa haki. Tunamuona akitetea haki za wana Sagamoyo, kupiga kelele soko lifungwe. Naona kuna kesi pia wamejaribu kuisukuma kuipeleka kotini, kesi kuhusu kifo cha babake ambaye alikuwa amekufa. Tayari anapofanya haya yote, kitu ambacho anatafuta pale ni haki. Huyu ni mtetezi wa haki. Jambo lingine tutasema kuwa Tunu ni kielelezo cha jinsi wasomi wanavyostahili kutumiwa kubadilisha jamii. Usomi haustahili kuwa ushasoma, ushakaa, mshahara unakuja, kisha wasema wengine wakiumia, wacha wafe. Usomi haustahili kuwa unabadilisha jamii. Tunu ametoka chuo kikuu, amekataa kufanya kazi katika idara zile zote. Kazi yake mbaki sasa ni siasa na kuhakikisha kuwa anatumia elimu yake ili kuhakikisha anabadilisha mfumo wa uongozi katika jamii ile. Ni mwanasheria na udaktari katika sheria. Lakini tuangalie mtu kama huyu pengine akipewa cheo fulani serikalini ananyamaza, lakini Tunu alikataa, anajitokeza na kupigania haki ya wananchi kwa kutumia elimu yake. Ndio sababu utapata kikosi cha Tunu si kikosi tu cha watu vivi hivi, pia ni kikosi cha watu ambao wana elimu. Sudi pia ni mtu aliyesoma hadi chuo kikuu, na huyu ndio mtu ambaye anashinda kuandamana na Tunu kupigania zile haki. Kwa hivyo anawakilisha wale watu, ni kielelezo cha wale watu na jinsi usomi unavyopaswa kubadilisha jamii. Jambo lingine, Tunu kupitia kwake tuwajua mhusika kama vile Sudi. Kupitia kwa Tunu, Sudi ametusiwa mara nyingi na watu. Ameitwa majina, umeoa, oh nini, umeshindwa kumtunza mkeo, lakini bado Sudi amesimama na Tunu. Kwa hiyo tumemjua vipi Sudi kupitia kwa Tunu? Tumemjua Sudi kama mhusika mwenye msimamo dhabiti. Natumai hizo ni baadhi ya hoja ambazo nimeziandaa leo kuhusu mhusika huyu Tunu.
Aha.
Ndio.
Labda naona muda umekimbia, sijui kama tutamwangazia Sudi kwa labda haraka zaidi.
Ndio.
Najua ni mhusika ambaye labda huenda akawa anakaribiana na Tunu kisifa, labda tumalizana na wale watatu kwa leo, ama kaka Gabriel?
Naam, naam, naam.
Aha.
Sudi na Tunu kwa kiwango fulani utapata sifa zao zinaenda sambamba, kwa sababu alipo Sudi utampata Tunu na alipo Tunu utampata Sudi. Unajua ukimpata mtu kwa wezi utamuita mwizi. Sasa hapa Sudi pia ni mtetezi wa haki. Naona anaungana na Tunu kutetea haki za wakazi wa Sagamoyo. Ana msimamo dhabiti, amekataa kuchonga ile sanamu licha ya mkewe kutiwa mbaroni. Mwenye mapenzi ya dhati, tunaona anampenda mkewe Ashua kwa dhati. Ndio maana mkewe alipotiwa pale mbaroni anachukua jukumu la kwenda kumtafuta, na wanazungumza, hata kama Ashua kuna wakati anamuonyesha kuwa mbadili mawazo, lakini bado tunaona wanaongea, anajaribu kumbembeleza mpaka siku inapokamilika. Jambo lingine kumhusu huyu Sudi, tutasema kuwa ni mlezi mwema, anajali sana maslahi ya watoto wake. Ndio sababu soko lilipokuwa likifanya kazi, hatukuona wale watoto wakienda kuomba, mama akienda kuomba. Lakini sasa soko likifungwa, inamaanisha jinsi ya kupata pesa za kumpatia mkewe kwenda kuwatafutia watoto chakula inakuwa ni vigumu. Na haya yanamgusa kiwango cha watoto wake wanachukuliwa na Tunu kwenda kulishwa kule kando. So kwa hiyo mlezi mwema anastahili kuguswa na zile hisia ambazo mtoto wake anafanya nini, anazipitia. Umuhimu wake ni kielelezo cha vijana na mchango wa vijana katika jamii. Mchango wa vijana unastahili kuwa gani? Kuleta haki, kupigania haki za watu. Huo ni mchango mkubwa kabisa. Pia ni mchango kielelezo cha jinsi usomi na elimu inavyopaswa kutumiwa kubadilisha jamii. Anaendeleza maudhui kama vile ya kazi. Namwona akifanya kazi nzuri kabisa, fundi wa kusifiwa katika soko la chapakazi pale kuchonga sanamu. Kwa hivyo Anaonyesha, endeleza yale maudhui ya kazi na jinsi kazi inavyostahili kuwanufaisha watu katika jamii. Natumai kwa ufupi pia huyo ndio mhusika ambaye tunamuita Sudi.
Mwalimu, pengine kumalizia tu swali hili, najua vilevile kuna baadhi ya wanafunzi mbinu ya kuweza kujibu na lugha ambayo vilevile hutumika wakati wa kujibu swali hili kuhusu wahusika na vilevile sifa zao. Utapata kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wanatumia lugha pengine uandishi wa insha, wakati ambapo atakuwa akijibu swali kama hili atumie misemo, atumie methali, atumie hata kama methali hiyo pengine hiyo ama inaoana vilevile na usemi ule ama na ile, sijui kama anakubalika kutumia maswala yote wakati wa kujibu swali hili kama inavyotumika wakati wa uandishi wa insha vile.
Uko sawa, lugha ni mapambo kwa kiwango fulani. Hata leo natumai katika safu ya wanahabari siku haitaisha bila wewe kutumia sehemu, methali na nini. Ikiwa mwanafunzi atatumia vipengee hivi, mapambo haya, naye asiweze kubatilisha dhana ambayo tunahitaji, ako sawa. Lakini kama utatumia methali na ikuje kubirua maana ambayo tunahitaji pale, basi hakuna haja kuitumia. Ni sawa na kupika chai na uitie chumvi. Ndio.
Lakini labda mwalimu, sijui kama ushauri huu vile vile utamfaa mwanafunzi. Nakumbuka tulikuwa tunashauriwa kwamba usijitwike mizigo mingi ambayo inaweza ikakutia taabani, kwamba wewe tumia lugha nyepesi, lugha rahisi, kwa sababu pale ni fasihi kidogo na si masuala ya labda lugha na matumizi ya lugha.
Ndio. Ambao unaelewa. Ndio sababu nasema mwanafunzi ana lile chaguo kulingana na uwezo wake.
Naam.
Ikiwa unaona utatumia semi, methali katika maelezo yako na bado maana ambayo inakusudiwa ibaki, sawa. Lakini ikiwa itakuja kuharibu maana, kwa sababu kumbuka, siku ikiisha twahitaji alama.
Naam.
Chunga, zuia.
Aha. Kwa faida ya mtazamaji, juma lijalo tutakuwa tunaendeleza wahusika wepi. Tumemaliza Majoka, Tunu na Sudi.
Juma lijalo tuko na wahusika chungu nzima. Tutamtaja Ashua ili tuweze kumaliza kipengee hicho cha wanaharakati.
Naam.
Tutawataja pia wale wengine kwa mrengo mwingine. Tutamtaja mtu kama vile Husda, Asia, Boza. Tutawarejelea au wahusika tuweze kuwakamilisha wote waliosazwa juma lijalo, kwa sababu si wengi sana.
Naam.
Yeah. Alafu tukikamilisha tutaangalia, je, maswali kuhusu wahusika, umuhimu wao na sifa zao. Maswali yanakuja vipi? Kuna siku mwanafunzi aliulizwa, tamthilia ya Kigogo si tamthilia bila majoka. Fafanua. Mwanafunzi akashindwa, nitaingia vipi? Bila kujua ni lile jambo ambalo nilisema. Bila majoka ukimtoa kweli kuna mambo fulani ambayo utayakosa pale. Unaona? Haya yote tutakuja kuyavalia njuga ili tuweze kuyaelewa kwa undani. Ndio.
Mtazamaji, bila shaka yaashiria kwamba dawati la lugha tunahitimishia pale. Najua kuna yule basi ambaye ameanza nasi kuchelewa na anashtuka, vipi leo mnaachiachia mapema kidogo. Kipindi tumekibadili muda wake, kitakuwa kinaanza saa 3 hadi saa 5 badala ile saa 4 hadi saa 6 ambayo tulikuwa tushaizoea pale awali. Na kumbuka basi, hiki ni kipindi chako kuashiria kwamba unaruhusiwa kutoa mchango zaidi. Kumbuka unaweza ukachangia kupitia kwa mbinu mbalimbali, dawatilalugha@gmail.com, kama unataka kuzungumza nasi kupitia kwa barua pepe ama Facebook kama kawaida, basi ukurasa ni West TV, unawasilisha hoja yako pale 22833. Labda una kile ambacho unahitaji turekebishe, ama unataka tuongeze hili, tuondoe hili, unataka tukualike. Na kuna shule moja kule Webuye tutakuwa tunaanza, mtazamaji, uandalizi wa kipindi hiki kule nyanjani. Bado tunazidi tu kuangazia masuala ya kiufundi kidogo. Bila shaka tutakuwa tunakuja pale ulipo zaidi na zaidi kuweza kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinaboreka na kuwa kipana na kikubwa zaidi. Mwalimu, labda lolote la ziada kwa mwanafunzi ama yeyote ambaye amekuwa akitazama wakati tunahitimisha?
Pengine kusisitiza lugha, nimekuwa nikisema kila wakati ni mazoea. Ukipalilia itakuwa, na ukipanda kwenye ardhi iliyo na rutuba vile vile itakuwa. Na usisahau kuwa mgomba changaraweni haupandwi ukamea. Sasa ukiacha tu useme tu lugha tuichukulie tu hafifu, basi haitakuwa ndani yako. Kila mtu ambaye anaitumia leo alianza pahali. Hatukuzaliwa na lugha, tulizaliwa kama sote tuwezi zungumza. Lakini leo natumai angalau hata kama si kwa ufasaha wa kutosha twaweza itumia. Ndio.
Unacheka bwana.
Nikumbusha swala, maanake nakumbuka nikiwa darasa la 4 sikuwa najua Kiswahili hata kimoja.
Darasa la 4 ndo pale ulirudia mara tatu.
Sawa, kunradhi mtazamaji, hilo si lako.
Yeah.
Naam.
Sikuwa najua Kiswahili hata kimoja. Nakumbuka wakati mmoja nikiwa darasa la 6 sasa hapo ndo nilikuwa najua Kiswahili, alafu nikamwambia mwalimu mimi nataka kuwa mtangazaji, akaniambia unataka kuwa mtangazaji wa Kiteso ama wa
Kaka Gabriel, sikuwa nimekueleza kabla nikupe muda tukimalizia, sikuwa nimekueleza kaka Joseph Otieno ana mpango nasi leo.
Naam.
Sijui kama sasa kipindi kimeisha mapema, alikuwa amesema leo chamcha atashughulikia chakula cha mchana.
Uyoga umetayarishwa, uyoga upo.
Haina tatizo, uzuri hatubagui.
Uyoga upo sasa.
Kwa hivyo usidhani kwamba unatufungia nje.
Kama ubagui sawa,
Sisi
Usidhani unatufungia nje ukitaja
sitakufungia nje. Unajua nilitaja uyoga nikasema nikadhania Palinyang atasema mimi uyoga situmii.
mimi wacha nikwambie kuna kitu kimoja tu ambacho sikitumii.
Lakini sumu.
mawe.
Sumu si hata mawe.
Sumu anaionja kwanza. Labda tukimaliza leo.
Mimi sina la ziada mtazamaji, nasema asante sana. Baadaye baadaye tutakuwa katika masuala mengine kwa wale ambao wanapenda masuala ya soka. Leo ndio siku ya michezo, nitakuwa katika upande mwingine pale kuanzia saa 9:30 hadi usiku, baadaye saa 4 hivi ndio nitakuwa nikiondoka pale kuletea matangazo ya mechi mbalimbali kwa ambao wanapenda soka.
Na kweli Sanchez ameenda bana.
Unataka fanye nini?
Si uniambie habari bwana, nasikia ni uvumi ama ni ukweli?
Sanchez ataenda.
Lakini asipoenda Arsenal ni Arsenal, tutafunga tu mabao. Pia tutafungwa panapofaa.
Unajua sawa, yeye Arsenal tutaanza kuyazungumza yatakuwa makubwa tu. Naam. Mimi nimemaliza.
Tumemtenga mtu.
Sasa mimi hujamwambia, mimi ndio mshikadau mkuu.
Tumemtenga mtu kwa michezo.
Mimi ndio mshikadau mkuu, hauna habari.
Eh bwana. Na
Shukran mtazamaji kuandamana nasi leo.
huyu jamaa anatuchezea, si ndio?
Sasa wewe Hiran Mugaisi.
Bwana.
Leo nilikuwa namsikiza Wala bin Wala wakati tunamaliza, akawa anasema kwamba wakati ambapo unaishi katika nyumba na mbu anakutatiza sana, kwamba kila wakati umetulia pale jioni mbu wanakuja wanaingia, dawa yake ni rahisi tu, unafungua milango na madirisha na kila kitu, unaacha waingie wote, alafu unalala nje. Shukrani, tukutane Jumamosi.
Mbu nje sisi ndani. Wewe, huyu jamaa alikuwa anataka
Asubuhi na mapema, we ndio kiongozi wa baadaye, tosaidia baba na mama. Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa.
West TV, tazama ilivyo.